Kwa hatua zile za kinidhamu. Sawa? Unamsabotage mbosi wako. Ulikuwa na ugumu gani wa kumsubiria aje? Ulikuwa na ugumu gani wa kumpigia bwana kuna wajumbe wananielekeza. Mnatumia jina la wajumbe vibaya.
Hapana, naomba
Sasa wako hapa, yuko bosi wako hajaenda mbali kumconsult kwamba jamani, naambiwa na wajumbe ng'ombe 27, lakini wewe unasema ng'ombe 80. Wanakamatwa, wanaleta migogoro. Na mheshimiwa mkuu wa wilaya ameondoka kwenda kukamata mtu mwingine ambaye amempasua pasua mwenye shamba, amemleta, ameshindwa kufanya kikao na mkimbiza hospitalini. Wewe uko pale, una muda gani? Wewe ni bwana nini? Bwana shamba?
Mashamba.
Hey, hey. Ndio hao hao, una muda gani pale?
Na miaka 2.
Miaka 2 umeshazoea kiasi hicho. Hakuna serikali, serikali ni wewe. Umeenda kufanya tathmini ya maharibifu ya ng'ombe wale.
Hawa waliomalizia ng'ombe zilizotoka ile sikuenda
Walikamatwa kwa nini?
mkuu. Kuna utaratibu hawa watu wa vijiji wanachofanya wanapokamatwa, mimi ni mtu wa mwisho kama wa kutumwa kwenda kufanya nini ile tathmini, lakini
Sasa umeachaje ng'ombe hujaenda kufanya tathmini?
na mimi sio, yani hawa ndio wanaonituma niende kufanya tathmini, lakini mpaka level hizi.
Sasa wewe umekaa sasa na utaratibu unaujua. Wewe si ndio bwana tathmini? Si ndio?
Ndio tathmini.
Sasa umefanya tathmini. Tathmini iko wapi itakayokusaidia kusema hawa ng'ombe pamoja na wajumbe wamenielekeza bwana, tathmini wa uharibifu ni huu. Ili yule anaye complain atakaosema tuwe na justification ya kumlipa.
Sasa mkuu,
Wewe ndio unafanya tathmini, wewe ndio mwenye ofisi.
hujakosea.
Hey, ukawatoa. Walipotoa sasa wanatoka wanakuja kwanza kuwahi kuja kijijini, wanaonana na watendaji, wanakimya, watendaji hakuna hatua, wananchi wana.